Fullshangwe TV, habari zaidi.
Halmashauri kuu ina nguvu nyingi ya kuweza kuamua mambo haya ya changamoto zilizopatikana, lakini changamoto kubwa kwamba tumefika asubuhi tumekuta na hii hali ya hewa jinsi inavyokwenda, tumekuta eneo ambalo wanafunzi wanatakiwa kusimama assembly na kufanya paredi la ukakamavu. Tumekuta wao wameshindwa kwenda assembly kutokana na kujaa kwa maji.
Ni kauli ya katibu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala, Bwana Mtiti Jelabi, ambapo leo kamati ya utekelezaji wa jumuiya hiyo imefika katika shule ya msingi ya Kisutu kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi pamoja na kufanya kikao kazi na kamati ya shule kwa ajili ya kujadili maendeleo na kuangalia namna ya kutatua changamoto.
Ziara zetu zinaendelea. Sasa tuko jimbo la Ilala, tunamaliza kata mbili zilizobaki, Kariakoo pamoja na Kisutu, lakini kubwa tunachohitaji kuhakikisha kuchukua changamoto za shule zote za msingi pamoja na shule zote za sekondari na kuzifikisha kwenye vikao husika. Hii leo tunakwenda kuzungumza na wenye viti, makatibu wa wazazi pamoja na makatibu ema wa jumuiya ya wazazi, wakiwepo viongozi mbalimbali kutoka kwenye ngazi ya serikali kuja kukaa na kuzungumzia swala zima linalohusu ubakwaji wa watoto na changamoto zake zilizokuwepo za namna hiyo pamoja na ulawiti wa watoto, ili sisi tujue ustawi wa jamii wanachukua hatua gani, serikali wanachukua hatua gani na wamejipanga vipi kuhusu jambo hilo.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya shule Magdalena Machenje pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM kata ya Kisutu Mohamed Ali wakawa na haya ya kusema.
Katika kitengo cha taaluma tunamshukuru Mungu, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri katika madarasa ya mitihani, maana ndio wanaoitangaza shule. Katika madarasa ya mitihani tukianza na darasa la 4 tumefanikiwa kwa kiwango cha taaluma. Kwa mfano kama mwaka jana wanafunzi wote walifaulu, kwa hiyo hakuna mwanafunzi aliyerudia darasa la 4. Na katika darasa la 7 tunamshukuru Mungu wanafunzi wote wamepata shule kwa ufaulu mzuri. Kwa hiyo shule yetu imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka kadhaa hii inayoenda. Lakini yani tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hatujaacha wanafunzi katika miaka hapa ya kati, hakuna mwanafunzi aliyewahi kufeli akakosa shule. Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Watoto wanapokuwa katika mabasi, kuna wanaopanda school basi, kuna wanaopanda mwendokasi. Watoto wamekuwa wakilalamika. Siku hizi kuna mwendokasi ambao wanapanda watoto, wanapanda wanafunzi peke yao. Sasa ile school bus nayo pia imekuwa ina changamoto kwa sababu mle ndani wanafunzi wanachanganywa. Kuna wanafunzi wadogo kabisa wa shule ya msingi, lakini pia kuna wanafunzi wakubwa ambao ni wa sekondari ambao wanajitambua. Hawa wanafunzi wakubwa wamekuwa wakiwafanyia watoto wenzao masuala ya kikatili kwa sababu wao ni wakubwa kidogo wanajitambua na hao wengine ni wadogo. Kwa hiyo wao kwa wao pia wamekuwa wakifanyiana matendo ya ukatili baina yao. Lakini pia kuna baadhi ya wababa tuseme wanaowafanyia watoto ukatili wa kijinsia humo njiani wanamopita katika kuja hapa shuleni. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo wazazi tumewaambia kwamba watoto wetu wanapitia changamoto hizo, kwa sababu wenyewe watoto walishawahi kusema kwamba hizo ni changamoto kwao.
Na naomba wazazi, wananchi wote, hili swala tuwe pamoja, tulikemee hili swala, tusilikubali. Hata ukiliona wewe usilifumbile macho, unatoa taarifa sehemu yote na tutamhudumia, tutalifanyia kazi hili swala. Si kwa kweli tuko Bennett sana na shule, na huwa tuna kila mwezi au miezi miwili tunatembelea shule, tunawahoji shule kama kuna tatizo lolote ndani ya shule. Kwa mfano kama wakija kusema watoto wanapata shida kwenye masuala ya usafiri, kwa hiyo tunatoa mchango, tunawasaidia. Tumeweza kutoa msaada pia, tumewekea photocopy machine pale, computer, laptop kwa ajili ya watoto shuleni, kwa ajili imradi tu watoto wapate kusoma vizuri shuleni ili wapate elimu. Na sisi kama wazazi ni jukumu letu sisi hili swala lazima tulifuatilie. Ndio maana hata hao wana shule wenyewe tunaomba wachukue mfano wa kuwasikiliza shule Kwa kweli shule wanakuwa na matatizo mengi sana ambayo sisi hatuyajui, lakini tunapokuja kuwafuatilia tunakuja kujua mambo mengi sana. Ndio maana wao wanafurahi kwa sababu tunakuja tunafuatilia kila mara, tunawauliza, wanatuambia tuna matatizo yetu, tuna changamoto hii, tuna swala hili, tunajaribu kadri ya uwezo wetu tunalitatua hili swala. Kwa kweli ni muhimu sana hili swala kulifuatilia.
Katika jitihada za kutokomeza matukio ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti kwa watoto katika jamii, jumuiya hiyo ya wazazi imefanya semina kwa viongozi wa kata wilaya ya Ilala ili kuhakikisha wanakuwa na uelewa mpana katika kutokomeza matukio hayo. Na hapa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM Ilala, Mohamed Msofe, anazungumzia umuhimu wa semina hiyo katika kuhakikisha jamii inakuwa salama.
Lakini mzazi usipofuatilia hili jambo, maana yake utaacha mtoto azoee ile tabia, lakini tabia wale ambao wanatenda ile tabia wataendelea, kwa sababu wataamini hakuna ambacho watafanywa kama wataendelea kufanya hilo. Lakini vile vile kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiacha hili jambo, wanalimaliza nyumbani. Inawezekana mjomba kafanya, baba mdogo kafanya, kaka kafanya. Wao wanaona mtoto ameshaathirika, lakini wanaona bora tukalizungumzie nyumbani, liishie nyumbani. Lakini tatizo lile kwa mtoto linakuwa la kudumu. Leo amefanywa na mjomba au amefanywa na baba mdogo au na nani, na baada ya hapo watakuwa anaenda kufanywa na mtu mwingine, kwa sababu tayari atakuwa ameshakuwa na ameathirika na hiyo hali. Kwa hiyo tumeona kwamba tupate elimu kwa viongozi wetu wa kata, wapeleke kwa mzazi mmoja mmoja, hata kama ni mjomba, hata kama ni nani amefanya, aweze kufikishwa kwenye vyombo husika ili kukomesha hii tabia. Kwa lengo la jumuiya ya wazazi, sisi kama kamati ya utekelezaji tumeamua kufanya haya mafunzo na tunaamini yatakuwa na matunda mazuri. Kwa mimi nawasihi wazazi wapunguze ubize, kwa sababu unaweza ukawa bize sana ukatafuta sana, lakini mali yako itakuwa haina faida kama kizazi chako kitakuwa kimekuwa cha ovyo. Kwa hiyo hivyo unavyotafuta utakuwa unamtafutia nani kama uzao wako wote utakuwa umeathirika. Kwa mimi nawashauri wazazi kwamba wapunguze ubize, waweze kuwa karibu na watoto at least mara kwa mara, hata kwa wiki mara tatu, wawe karibu na watoto, waogeshe watoto wao, kuliko kuachia tu wale watumishi wa ndani wao wanafanya vile. Inawezekana saa nyingine mtumishi akajua, lakini akasita kumwambia mzazi kwa uoga, kitu ambacho kinaendelea kumwathiri mtoto wake.
Mkuu wa dawati la kijinsia mkoa wa kipolisi Ilala, Inspector Dr. Christina Onyango, amesema kuwa wamejipanga kuhakikisha wanachukulia hatua kali za kisheria wahusika matukio ya ukatili wa kijinsia.
Bado tunaendelea kupiga kelele, na ndio maana unaona mpaka tumeomba jumuiya ya wazazi, kwa sababu hii jumuiya ya wazazi ambayo tumekaa nayo ni watu mwafaka, kwa sababu wanaporudi kule wataelezea jamii yao. Kwa hiyo vile ambavyo tunaenda hivyo, bado tunaenda tena kwenye shule, tunavyoongea na maafisa elimu, tunavyoongea na jamii mbalimbali, inatusaidia kuweza kupunguza haya matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ni kama wiki mbili tu tulikuwa kwenye mashule tunatoa elimu hizi hizi. Kwa hiyo sasa hivi ni mchaka mchaka, imradi tuone haya matukio mpaka yawe yameisha kabisa. Sheria ni pana kwa masuala ya matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mfano, umebainika umebaka, hakimu atakuhukumu kulingana na sheria inavyosema. Hiyo ni upande wa mtu mwingine mwenye kuweza kuhukumu, na yeye ataona asimamie kifungu gani cha kukuhukumu. Mfano, adhabu ya mtoto ambaye anayepata mtoto chini ya miaka 10 ni tofauti na yule ambaye anaipata kuanzia miaka 13 na kuendelea. Kwa hiyo hao wengine watapata kifungo cha maisha, hao wengine miaka 30, hao wengine. Kwa hiyo inategemea na hakimu jinsi atakavyotoa hatua.
Naye mkuu wa idara ya afya na ustawi wa jamii na lishe halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Dr. Elizabeth Yema, amebainisha kuwa mtu akifanyiwa vitendo vya ukatili anakuwa yupo sawa kisaikolojia, hivyo jamii inapaswa kupinga vitendo hivyo.
Na hii watapata elimu ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wanatusaidia, kwa sababu sisi hatuwezi kufikia jamii kwa 100%, lakini kupitia wao na kupitia elimu hii watatusaidia kutualati kwamba wakisikia chochote kimetokea kwa mtoto, kwa mtu mzima, tuna ustawi wa jamii kwenye kata zote 36, maanake watatualifu na kuhakikisha kwamba tunawapa huduma kwa wakati. Psychological anakuwa affected, na tunasema kiakili ya, kwa sababu alifanyiwa kitendo ambacho hakuwa na ridhaa nacho, kiakili inamfanya aweze kuathirika kwa asilimia kubwa. Kama alikuwa ni mtendaji mzuri, unaweza ukaona tu ukikaa naye kwa muda mrefu, unaweza ukaona utendaji wake unashuka, manake alichofanyiwa hakuridhia. Kwa Kwa hiyo bado ile itaendelea kumtesa, na ndio maana tunasema ni vizuri wakaripoti mapema ili kuweza kuwaunganisha na timu ya ustawi wa jamii wanaofanya kazi katika eneo la saikolojia, kuweza kumrudisha katika akili yake ya kawaida aweze kuendelea na majukumu yake. Kwa asilimia kubwa kiakili atakuwa affected kwa asilimia kubwa. Na kama ni mtoto mdogo hali inakuwa sio nzuri zaidi, kwa sababu kadri anavyozidi kukua na kama hakutendewa haki, ni hapo ambapo anaanza kutengeneza hasira ya wale ambao walimfanyia kile kitendo. Kwa atakapokuwa mkubwa, kuna kitu kibaya anaweza kaja kutenda mbeleni kwa wale waliomfanyia kile kitendo. Kwa ni vizuri kuwaunganisha kwa madaktari wa saikolojia ili waweze kurudishwa kwenye akili yao ya kawaida.
Hata hivyo, jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala imeendelea na jitihada mbalimbali katika kuhakikisha wanatokomeza matukio hayo. Noeli Lukanuga, Dar es Salaam.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.